Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019, ambapo Mama Kanisa Dominika ya leo anaadhimisha sherehe ya ubatizo wa Bwana. Na somo linatoka katika Injili ya Luka sura ya 3 aya ya 15 hadi ya 16 na aya ya 21 hadi ya 22. Siku ile watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohane, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohane alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yu aja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ikawa watu wote walipokwisha kubatiza, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, leo badala ya kuadhimisha Dominika ya kwanza ya mwaka, Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya ubatizo wa Bwana. Hivyo hii ni sherehe ya kukumbuka ubatizo wetu. Wapendwa, ubatizo mtakatifu ni msingi wa maisha yote ya Kikristo, lango la kuingilia uzima katika Roho na mlango unaowezesha kuzipata sakramenti nyingine. Kwa njia ya ubatizo tunafanywa huru toka dhambi na tunazaliwa upya kama watoto wa Mungu. Tunakuwa viungo vya Kristo na tunaingizwa katika kanisa na tunafanywa washiriki katika utume wake. Basi na waalikeni pamoja tutafakari wazo hili kwamba ubatizo watufanya kuwa watoto wa Mungu na wa kanisa. Somo la Injili latueleza kuwa baada ya Yohane kuhubiri kwa mamlaka, kukemea sana maovu na kuwataka watu watubu dhambi zao na wabadili mienendo yao, watu walingoja kwa wasiwasi kitakachofuata, wakidhani kuwa yeye ndiye Kristo. Basi Yohane alijibu akawaambia, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yu aja mtu mwenye nguvu kuliko mimi. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Baada ya utabiri huo wa Yohane na baada ya watu wote kuwa wamebatizwa, Kristo naye akaja ili abatizwe. Alipobatizwa, mara mbingu zikafunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Tofauti na watu wengine waliofika kubatizwa na Yohane, Yesu anaonekana kuwa wa pekee kabisa. Kwanza, Roho Mtakatifu anamshukia Yesu kwa mfano wa hua. Pili, sauti kutoka mbinguni inasema, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Ndugu zangu, maandiko matakatifu yanatufundisha kuwa Mungu wetu yuko mbinguni. Rejea Zaburi ya 8 aya ya 1. Mbingu ni makazi ya Mungu. Rejea Zaburi ya 115 aya ya 3. Hivyo kwa uhakika sauti iliyotoka mbinguni ni ya Mungu, kwani pia ndiye aliye Baba na Yesu ndiye mwanaye wa pekee mpenzi aliyetoka kwake. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, hivyo ni Mungu sawa na Baba.
Alichukua ubinadamu wetu kwa hiari yake ili apate kutukomboa kutoka dhambi. Swali msingi ni hili: kama Yesu ni Mungu aliye mtakatifu, kwa nini abatizwe? Wapendwa taifa la Mungu, ubatizo wa Yohane ulikuwa ni ubatizo wa toba uletao ondoleo la dhambi. Ingawa hakuwa na dhambi, Yesu alibatizwa kusudi mosi, apate kutuonyesha sisi kuwa ubatizo ni hatua ya kwanza na ya lazima kabisa katika kupokea uzima wa Mungu rohoni mwetu. Pili, alifanya hivyo ili apate kutimiza haki yote na hivyo kutufundisha sisi unyenyekevu. Tatu, apate kutufunulia ushirika wa Utatu Mtakatifu katika kazi ya ukombozi. Ndiyo maana nafsi zote tatu pamoja, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, zilijifunua wazi. Nne, Mungu Baba anamtambulisha mwanaye wa pekee Yesu Kristo kuwa ndiye Masia waliyemngoja, ndiye mtumishi mteule wa Mungu aliyetabiriwa na nabii Isaya. Tukisoma kitabu cha Isaya sura ya 42 aya ya kwanza. Tano, Yesu alibatizwa ili ayatakatifuze maji yote yatumike kubatiza wale watakaomwamini. Ndugu zangu, ubatizo ni wa lazima kabisa kwa wokovu wa watu wote, kuanzia watoto wachanga hadi wazee wakongwe. Yesu mwenyewe alisema kuwa bila ubatizo mtu hawezi kufika mbinguni. Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 3 hadi ya 5. Kanisa linahimiza kupokea sakramenti ya ubatizo kwa watu wote. Sakramenti ya ubatizo inatufanya tuzaliwe upya kwa mara ya pili kwa njia ya maji na Roho Mtakatifu, kuuvua utu wa kale, kumvaa Kristo na kujipamba kwa fadhila na utakatifu. Mara zote ubatizo hufungamana na imani. Tunapaswa kuishi kadiri ya imani yetu tuliyopokea katika ubatizo. Ndugu wapendwa, ubatizo pia watufanya kuwa watoto wa kanisa. Kwa ubatizo tunafanywa washiriki wa utume wa kanisa. Tunao wajibu wa kueneza, kulinda, kutenda na kutunza mafundisho ya imani ya kanisa letu. Je, tunawajibika vipi katika ubatizo wa watoto wetu wachanga? Au tunaona kuwa umri wao ni mdogo pia ni kikwazo cha kupewa haki yao ya neema ya utakaso? Tukumbuke kuwa tukiwanyima neema hiyo ya sakramenti ya ubatizo, tunawafungia pia milango ya sakramenti zingine. Sisi wenyewe je, tunatunza vipi neema tulizopokea siku ya ubatizo wetu? Basi tunapoadhimisha sherehe hii ya ubatizo wa Bwana kama familia ya Mungu, sherehe hii itukumbushe kuishi vema ubatizo wetu, tusiusaliti. Kupitia ahadi zetu za ubatizo zitukumbushe wajibu tulionao mbele ya Mungu, kumpenda jirani na kulitumikia kanisa lake na familia zetu. Hivyo wapendwa taifa la Mungu, huenda kwa uzembe tumeshindwa kutunza, kulinda, kushuhudia imani yetu tuliyoipokea kwa sakramenti ya ubatizo, tukaenda kinyume, tukashindwa kutimiza wajibu zetu jinsi inavyowapasa wana wa Mungu. Mungu wetu ni Baba yetu mwema, turudi kwake tukiomba msamaha kwa dhambi zetu na tupokee sakramenti ya upatanisho. Mwisho tuweke kusudi la kuishi tena jinsi iwapasavyo wana wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa na Frateli Alexander Muganyizi wa Jimbo Katoliki la Musoma, mwaka wa 4 wa Teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo, Kipalapala.